Azam FC dhidi ya Mbeya Kwanza. Timu zote mbili ziko juu ya uwanja wakati huu. Hiki ni kikosi cha Azam FC. Chilambo hajacheza mchezo wote wa ligi kuu tangu mapinduzi mwaka huu. Abel William ndiye atakayekuwa kati katika tafsiri wa zile sheria 17 za kabumbu. Hiki ni kikosi cha Mbeya Kwanza. Wameanza na wachezaji wanne wenye uzoefu wa ligi kuu. Kitu kinakuwa vile ambavyo inatakiwa kuwa. Karibu sana Azam Complex. Ni Azam FC dhidi ya Mbeya Kwanza, vijana kutoka Tabora. Ni Mbeya lakini wanatoka Tabora. James Akaminko, Amede Shabel Aba, nafasi ile lakini anaipoteza Jefte Kitamba la Bola. Jefte Kitamba la Bola, nyota ya kimataifa kutoka Kongo, alifanya jaribio lile ambalo alikataa golikipa Abel Aba, nyota ya kimataifa kutoka Nigeria. Golikipa akafanya jitihada, Nicodemus mwenzake James Akaminko. Jagabo Akaminko ameiweka kwenye space kwa Kibeku, inapenyezwa nzuri ile kwa Nathaniel Rafaeli. Chilambo anaingiza cross ile, nani aucheze? Wekaidi Suleiman Ali Shekecho anaitanguliza Azam FC, anaipachikia bao la kikatili mno, anawapa jeuri Azam FC. Ashraf Kibeku aliweka pasi nzuri kwa Chilambo ambaye naye alichagua kuweka vipas. Ni kama mpira ulikuwa umeshapotea hivi, lakini kumbe waliopotezwa ni Mbeya Kwanza. Alikuwepo pale Idi Suleiman Ali, anaipa bao la kuongoza Azam. Idi Suleiman Ali, moja kati ya wachezaji muhimu wa kutumainiwa katika mashindano yote ambayo Azam imekuwa ikishiriki, na uwepo wake umetambulika.
Goli la kwanza kwa Azam FC.
Ndivyo sivyo, na Brown Ruben Mwankemo ameanza haraka. Aba Abel anaikamata ile. Aba Abel, nyota wa zamani wa KF Tirana ya Albania, ameingia mwezi Januari, ameitumbukiza Aba Abel. Nafasi nyingine tena bado anatengeneza Azam. Idi Suleiman Ali, hey. Kwa engo aliokuwako vipimo vilikuwa ni vigumu, ilitumbukizwa kona ile, mchezo heda kati za kucheza cheza pale ukamkuta Idi Suleiman Ali. Pasina shaka katika eneo lile alikuwa tayari kwenye eneo la kuotea, na inabadilika, haiwi tena offside by the way, kwa sababu alicheza mpira ule wachezaji wa Mbeya Kwanza kucheza Kagera Sugar. Hii ni moja kati ya keka ambazo amezifanya Brown Ruben Mwankemo, ameleta ndefu sana ile, lakini mchezaji alibaki chini pale kwenye keka za kupambania mpira ule. Pamoja ama vipi? Idi Suleiman Ali! Wow. Hehe. Pale pale juu, sio kule chini kwenye mwamba wa chini, juu hapa. Vipimo vyake vilizidi, lakini golikipa alikwenda kulazimisha Idi Suleiman. Jefte Kitamba la Bola, kiangalia namna anavyokimbia ni ile staili ya kukwepa mitama katika soka la Afrika. Je, ataweza? Ona Jefte namna anakimbia zile hatua zake, anapiga hesabu za kwamba labda nitapigwa buti. Ana kadi ya njano bila shaka inaoneshwa ama imekwisha oneshwa, na ndiye anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika dakika 45 za kwanza za mchezo huu. Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB. Inajazwa kona ile, anaicheza golikipa, hata hivyo ligusa mwamba na haya. Idi Suleiman Ali tumbukiza cross ile kwa Jefte. Oho, Kibeku ameipaisha ile. Ni kijana kutoka timu ya vijana umri chini ya miaka 20, muamini akicheza mechi kadhaa zilizo rasmi. Aliipata Idi Suleiman Ali, utamwambia nini? Akatazama wapi pa kupeleka haraka sana.
Shefte alishashindwa, alituliza akaukosa mpira ule, lakini ukakutana na Kibeku. Wanaichukua tena Mbeya Kwanza, kutaendelea kutafuta njia, jaribu kutafuta nafasi, anaachia mkwaju ule, lakini yuko pale Foba. Alikuwa anaondoka hivyo, kaachia mkwaju maridadi mno, lakini golikipa alikuwa imara. Nasema wapi? Haya, imekubali bwana. Huyu hapa ana flow mzee, anaingiza cross ile. Haya sasa ndani ya box Azam, lakini golikipa amekwenda kuwa shujaa mara mbili mfululizo. Wow. Amesave, amefanya double save. Yuko hoi dhoofu hali, save mbili mfululizo hazijamwacha akiwa katika mazingira mazuri. Kwa anakwenda kushambulia, lakini walikuwa pale Mbeya Kwanza. Aimer huyo kwa anakwenda kuflow pale kujaribu kuitafutia Azam bao jingine. Iliingia kuchukua nafasi ya Jefte Kitamba la Bola, yuko pale na ameita, inatumbukizwa ndani ya box, nafasi kwa Azam bado. Idi Suleiman Ali anaingiza cross ile, haya jaribu ile kanuti, lakini imekataa. Yes, mwamuzi anasema bye bye, anapunga mkono kwa staili ya aina yake kukamilisha dakika 90 za mchezo huu. Mkono wa kulia juu ya kifua, upande ulipo moyo. Bye bye Mbeya Kwanza. Ni kombe la shirikisho ambalo tumeshuhudia mchezo huu ukiwa na takwimu hizi. Mashuti ambayo alilenga lango ni 7, matano akiwa upande wa Azam, mawili akiwa upande wa Mbeya Kwanza. Miliki wa kabumbu ni asilimia 59 kwa upande wa Azam na 41 ndizo ambazo wameambulia Mbeya Kwanza katika mchezo huu. Dakika 90 timilifu, Azam 1 Mbeya Kwanza 0.